2025 huu ambao tu ni nini kimefanyika katika nchi yetu katika kuendeleza uchumi wa bluu kwa lengo la kujipatia manufaa ya kiuchumi, kukuza uchumi wa nchi, lakini kuinua hali za wananchi pia. Lakini pia katika utekelezaji wa hayo tuliokuwa tunatekeleza, kuna changamoto ambazo tulikutana nazo. Zile changamoto tukizibainisha, tunaamini ndio mwanzo wa kupata utatuzi, kuona namna ambavyo zilizotatuliwa zimetatuliwa, lakini kuona ufumbuzi wa zile ambazo hazikuweza kutatuliwa ili zisiwe kikwazo katika safari yetu ya ukuaji wa uchumi wa bluu katika nchi yetu katika miaka 5 ijayo, lakini na 25 ijayo, kwa kuwa tunaona jambo hili la uchumi wa bluu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa limeingizwa katika dira ya 2050. Na kauli mbiu ya kongamano letu ni bahari yetu, fursa yetu, wajibu wetu. Bahari tumekuwa nayo muda mrefu, lakini tuzione fursa na tuone wajibu wa kuitunza hii bahari kwa pamoja. Na dhima hii ama kauli mbiu hii tumeichukua kutoka katika International Maritime Organization. International Maritime Organization wanakuwa na kauli mbiu ya kila mwaka inayozungumzia namna gani tunaweza tukatunza bahari lakini tukaendeleza shughuli za bahari. Na kwa mwaka huu shirika hilo la bahari duniani limetoa kauli mbiu ya kututazamisha fursa na wajibu wetu katika maji tuliyonayo. Na kongamano letu hili litakuwa ni la siku mbili, siku ya leo baada ya ufunguzi huu, lakini pia na siku ya kesho tutafunga jioni. Ninaamini kabisa katika majadiliano tutakayoyafanya na kuangalia mustakabali wa namna gani tunaendea uchumi wa bluu kwa manufaa makubwa zaidi katika taifa letu, hizi siku mbili tunaweza tukawa tumetengeneza maazimio ambayo yatatuondoa sote, wadau wote, kwenda kutekeleza, na tunapokutana tena pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia tena, basi tutakuwa tumepiga hatua nyingine, tutatazama hatua nyingine kutokea hapa tulipo leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba niseme kidogo kuhusiana na makongamano ya namna hii. Hapa nchini Tanzania, Chuo cha Bahari Dar es Salaam kimekuwa mstari wa mbele katika kufanya ama kuratibu makongamano ya uchumi wa bluu kitaifa, lakini pia kimataifa tangu mwaka 2021. Na tumeona manufaa makubwa sana, kwa maana ya kwamba wadau wameendelea kuongezeka, uelewa wa uchumi wa bluu katika nchi yetu umeendelea kuongezeka na tumeona mabadiliko mengi. Kwa hiyo ni ahadi yetu sisi DMI kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine na wadau wengine katika kukuza uchumi wa bluu nchini Tanzania, lakini pia kuendelea kuwa kinara katika uendelezaji wa shughuli hizi, kwa kuwa sisi tumepewa jukumu la kutoa elimu na mafunzo katika masuala ya bahari, lakini tumepewa jukumu pia la kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na masuala ya bahari. Kwa hiyo tunalibeba hilo kwa thamani sana, na ndio jukumu letu la kila siku. Tukiamka asubuhi tunafikiri namna gani tutaweza kupeleka taifa letu mbele.